Ni tarehe 15 ya mwezi wa 11 mwaka ni 2023. Hujambo mtazamaji wa Mlimani TV na karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa hiki ni kipengele chake cha pili cha JAHARA, kipengele mahususi kwa ajili ya kuziangazia taarifa za elimu, siasa, utamaduni pamoja na uchumi. Jina langu ni Evodia Laurent na mada yetu kwa siku hii ya leo inasema umuhimu wa kijana kumiliki ardhi. Na katika kuidadavua mada yetu kwa siku hii ya leo tunaye Bwana Adolf Mirunga ambaye huyu ni mtaalamu wa masuala ya ardhi, nikimaanisha kwamba anapima ardhi, anashauri, anasimamia, anafuatilia hati za ardhi, lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni inayojulikana kama Jupiter Properties Limited, kampuni ambayo inahusiana na masuala ya ardhi, nikimaanisha kwamba wananunua ardhi lakini pia wanauza ardhi. Bwana Adolf, karibu sana kwenye studio za Mlimani TV.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tuende moja kwa moja kwenye mada kwa siku ya leo. Tunapozungumzia kijana, umuhimu wa kijana huyu kumiliki ardhi, tunaimaanisha nini?
Okay. Kwanza kijana anatambulika kwa sheria za kitaifa na kimataifa. Tunasema akifikisha miaka 18. Wengine wanaenda mpaka 35, 40, inategemea. Kwa hiyo habari ya kumiliki ardhi kwa kijana na kwa wanawake ni jambo ambalo limekuwa mahususi kwenye serikali yetu pia, kwa sababu hao ni makundi maalum, makundi muhimu na makundi ya uzalishaji. Yes.
Na tunapozungumzia kuna umuhimu gani sasa wa huyu kijana kumiliki ardhi?
Okay, umuhimu wa kijana kumiliki ardhi, cha kwanza kama tulivyosema kwenye masomo ya population na uchumi na nini, kuna kundi ambalo ndo wazalishaji. Tunasema hao ndo wazalishaji kwenye taifa. Tuna watoto, tuna wazee ambao wameshastaafu wametulia. Sasa tunaposema habari ya kijana na umuhimu wa kumiliki ardhi, maanake vijana wengi ambao ndo wazalishaji hawamiliki ardhi. Kwa hiyo shughuli zote za kiuchumi zinafanyika kwenye ardhi. Hakuna shughuli yoyote isiyokuwa, yani huwezi kuwa na platform labda ukasema mimi nafanya tu online na nini. Lazima uwe na anwani ya makazi ambayo tunazungumzia ardhi. Kwa hiyo sasa tunaposema huyu mzalishaji mkuu kwenye taifa amiliki ardhi, maanake anaweza kuitumia ile ardhi kwa namna inavyofaa zaidi kuliko kufanya shughuli za uzalishaji kwenye ardhi ambayo sio ya kwako.
Na kwa nini sasa hawa vijana ambao ni ndo wanatakiwa wamiliki ardhi hawamiliki hiyo ardhi?
Sababu ziko nyingi. Ya kwanza ni kutokuwa tu na ile awareness, taarifa na kuhamasishwa kwa kiasi cha kutosha. Lakini swala la kumiliki ardhi pia linachukuliwa kama ni swala gumu kutokana na hiyo dhana ya kukosa elimu sahihi. Pia kuna mambo mengi kwenye ardhi hususan kwenye taifa letu. Yaani wakati mwingine hamna uhakika wa kupata ardhi ambayo ni sahihi kwa ajili ya kile kitu unachotaka kufanya. Na sababu nyingine ni ya kiuchumi, kwamba hawa vijana ambao ndo tunawategemea wawe wazalishaji, hali zao za kiuchumi wakati mwingine sio nzuri.
Ndio.
Japokuwa kuna issue ya vipaumbele, kwa sababu hatusemi kwamba vijana hawapate. Mimi nawafahamu vijana ambao wameingia tu chuo wameanza kununua ardhi kwa kutumia ile pesa ya boom ile. Bahati nzuri sasa hivi kuna namna nyingi tu za kuhakikisha, kwanza uhakikishe kwamba ardhi unaotaka kununua ni sahihi, alafu namna gani unalipa. Yako makampuni mengi ambayo yanamilikisha ardhi, unalipa polepole, wengine miezi 6, wengine mwaka, wengine miaka 2. Kwa hiyo zipo namna nyingi za kupata ardhi sahihi na kuimiliki. Kwa hiyo kwa kifupi ni vipaumbele Na taarifa sahihi juu ya umiliki wa ardhi. Hizo ndio changamoto.
Okay. Na umezungumzia kwamba hawa vijana hawapati taarifa sahihi. Sasa ni jukumu la nani sasa kuhakikisha kwamba huyu kijana anapata taarifa kamili hasa zinazohusiana na masuala ya ardhi?
Naweza kusema ni pande zote mbili. Yeye mwenyewe, unajua kuna kitu tunaita landholic. Yaani kuna watu ni walevi tu wa kumiliki ardhi. Lakini kuna watu wengine hawana kabisa mawazo ya kumiliki ardhi. Kama jambo kuu katika uwekezaji binafsi. Ardhi ni namba moja. Unaweza ukawekeza kwenye vitu vingi sana, lakini tunasema ardhi ina thamani kuliko hata nyumba. Tunatumia neno moja, appreciation. Thamani ya ardhi inakuwa siku zote duniani kutokana na population, kutokana na watu tunavyozaliana. Thamani ya ardhi, yani ukinunua ardhi ukaiacha hapo. Zamani tulikuwa tunasema labda mabadiliko yanatokea baada ya miaka 10, ikaja 5, lakini sasa hivi miezi 3 ardhi sehemu yoyote ilipo, kwa sababu ardhi haiongezeki, watu wanaongezeka. Baada ya miezi 3 bei ambayo ilikuwepo lazima tu itaongezeka. Tofauti na nyumba. Tofautisha ardhi na nyumba. Nyumba ukishamaliza tu kujenga ukaanza kuishi, thamani yake inashuka.
Sasa ni jukumu la nani kuhakikisha kwamba huyu kijana sasa anapata hizo taarifa kamili?
Kwa hiyo cha kwanza kama nilivyosema ni yeye mwenyewe kijana kuzifuatilia taarifa sahihi. Kwa sababu siwezi kusema serikali inajitahidi sana. Na mashirika yasiyo ya kiserikali na makampuni baadhi yetu. Ukienda kwenye mitandao huko kuna elimu za kutosha juu ya kupata ardhi na kuimiliki. Kwa hiyo cha kwanza ni yeye mtu mwenyewe, alafu na hawa watu ambao wamepewa jukumu la kuwapa elimu vijana na kuwasaidia kumiliki ardhi.
Okay. Mtazamaji wa Mlimani TV, kama kwanza unajiunga nasi, hii ni Mlimani Leo Asubuhi katika kipengele chake cha JAHARA. Na kwa siku hii ya leo mada yetu inasema umuhimu wa kijana kumiliki ardhi. Na hapa studio tunaye Bwana Adolf ambaye yeye anaendelea kutuchambulia zaidi hasa mada yetu kwa siku ya leo. Bwana Adolf, tunapozungumzia ardhi salama tunaimaanisha nini?
Aha. Ardhi salama ina sifa takribani 4. Kwanza, inatambulika na mamlaka ya mipango miji na vijiji katika eneo husika.
Hiyo ardhi.
Yes.
Okay.
Kila ardhi Tanzania ipo aidha katika kijiji, mamlaka ya mji, halmashauri ya wilaya, manispaa au jiji. Hivyo vitu vitano. Kila ardhi, kila kipande cha ardhi Tanzania kipo kwenye mamlaka husika. Na hizi mamlaka za mipango miji ndio zimepewa dhamana ya kutambua kila ardhi na matumizi yake. Nafikiri mmeona jana au juzi, kuna mtu alijenga Momoshi pale, nilikuwa naangalia taarifa habari, kuna mtu amejenga nyumba kwenye eneo la kiwanja cha ndege. Kwa hiyo ina maana mtu kama yule pale alienda tu hakupata ushauri kutoka kwenye mamlaka husika juu ya lile eneo lina matumizi gani. Kwa kila eneo kuna mtu anaitwa afisa mipango miji na vijiji kwenye mamlaka husika. Kwa hiyo kabla ya kumiliki, kutaka kununua ardhi au kuitumia, nenda kwenye mamlaka husika ya mipango miji.
Ili uwe na ardhi salama sasa.
Yes.
Okay.
Hiyo namba moja. Alafu pili, kuna alama za mipaka.
Okay.
Yes, kuna alama za mipaka ziko nyingi tu zimeainishwa kisheria. Kuna kitu tunaita beacon, zile yale mawe ambayo yanakuwa na namba juu. Kuna kitu tunaita IPC. IPC maana yake ni iron pin in concrete. Kunakuwa na kanondo alafu kamezungushiwa zege. Na ziko alama nyingine nyingine, kwa mfano wale ndugu zangu wa Mwanza kule kwenye miamba, kuna namna ambayo huwezi kuweka beacon wala kuweka nondo, basi inawekwa tu alama pale kwenye ule mpaka, kwenye ule mwamba na kadhalika. Sehemu nyingine kuna miti mikubwa inayoruhusiwa. Ziko alama za mipaka kisheria. Kwa hiyo ili ujue hii ardhi ni salama, na zinakuwa zimesajiliwa kwenye mamlaka.
Mpaka wizarani ukitaka kupata data zake, kwa sababu Wizara ya Ardhi ndio inatoa namba katika zile alama za mipaka, zile coordinates. Alafu jambo la tatu tunaita ramani ya upimaji. Kwa hiyo mchoro wa mipango miji namba 1 unaonyesha matumizi ya eneo. Hiyo ndo kazi yake kubwa. Namba 2 inaonyesha alama za mipaka kwenye kona. Namba 3, ramani ya upimaji inaonyesha ukubwa, inaonyesha urefu, upana wa eneo na kitalu, block number na kadhalika. Na ya mwisho kabisa sasa ni hati. Ukishakuwa na hivi vitu vyote, ndio tunaenda kwenye hatua ya mwisho ya kupata hati. Je, eneo hilo baada ya hivi vigezo vitatu unaweza kuomba hati? Kwa hiyo sasa kuna fomu inaitwa Land Form 19. Kama polisi wana PF3 na kadhalika. Sasa sisi kwenye ardhi pia tunayo inaitwa Land Form number 19, ambayo hiyo sasa ni maombi ya kumiliki hati ikiwa una hivyo vigezo vitatu nilivyovitaja. Kwa hiyo sasa kwa kifupi ni kwamba ardhi salama ikiwa na hivyo vigezo vinne, basi unaweza ukaimiliki. Otherwise unaweza ukawa umenunua shamba, umenunua kiwanja, hauna hivyo vitu, tunahesabu wewe huna ardhi.
Ukifuatilia hasa hasa watu wa vijijini, ni mtu kwamba nimekuja kwako, nataka ardhi, nitakupatia pesa na tutaweka mipaka kama mipaka na nitaendelea kumiliki hiyo ardhi. Sasa kuna umuhimu gani sasa wa huyu mtu kuwa na ardhi salama?
Okay. Sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 1999 na sheria namba 5 ndio zinalinda. Sheria namba 4 inalinda, inazungumzia mijini. Tukisema mijini tunazungumzia majiji yote na tunasema manispaa, halmashauri za manispaa. Na hata kwenye hizo halmashauri ambazo ni za miji midogo na kadhalika, halmashauri kama halmashauri na zenyewe hususan katika yale, kwa sababu unapozungumzia halmashauri labda fulani inaonekana sio manispaa, kuna eneo la mjini ambalo limeiva, tunatumia neno limeiva, na lenyewe linaandaliwa michoro ya mipango miji, town planning drawing. Sasa haya maeneo ya mijini yanalindwa na sheria namba 9 ya mwaka 1999 namba 4. Na ya vijijini yanalindwa na sheria namba 5 ya mwaka 99. Kwa hiyo kote kuna namna ya kupata ardhi sahihi au ardhi salama kwa mujibu wa sheria.
Okay. Na watu wengi wanashindwa, hasa vijana, kuingia kwenye masuala ya ardhi, nikimaanisha kununua na kuuza, kwa sababu ardhi imeonekana ni kitu ambacho kina changamoto nyingi, kwamba kuna migogoro, unaweza kuingia kwenye migogoro ya ardhi na vitu kama hivyo. Sasa ninyi mnakutana na changamoto gani na mnawezaje kuzitatua hizo changamoto, hasa masuala ya ardhi?
Changamoto ni nyingi sana. Kila siku utasikia watu wanalia kuhusiana na ardhi. Na ndio maana sisi kampuni yetu ya Jupiter Properties Limited tunamshauri mtu kulingana na sana swali lako, kabla hata ya kutoa shilingi 10 ya kumiliki ardhi, tutafute wataalamu.
Pate ushauri kwanza.
Yes. Kabla haijawa too late. Tunasema kinga ni bora kuliko tiba.
Tiba.
Kwa hiyo yani unaweza, mimi nimekutana na watu wameshatoa mamilioni ya pesa kwenye ardhi zao, alafu ukikutana naye hivi mpaka unamwonea huruma. Mtu amenunua ardhi labda milioni 5, lakini ili aje apate hati anatakiwa atoe hata milioni 20.
Hatari sana.
Kwa hiyo sasa kabla ya kufikiria kumiliki ardhi, jiridhishe, tafuta wataalamu. Ni afadhali utoe pesa kidogo kwa ajili ya kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu kama ukinitafuta mimi naweza tu nikakwambia hiyo ardhi unaiona ni nzuri sana, lakini achana nayo. Au kama unataka kuendelea na kuipata, basi ujiandae kuwa na kutoa fedha nyingi kwa ajili ya kuimiliki hiyo ardhi. Ya, kwa sababu unakuta gharama tu za kuandaa, kwa mfano kwenye majiji na manispaa, gharama tu za kuandaa mchoro wa mipango miji inaweza kufika hata milioni 5 kutokana na sheria za sasa hivi. Hauwezi tu kupima kiwanja kimoja. Zamani ilikuwa unapima kiwanja kimoja, unatengeneza mchoro wa mipango miji. Unapozungumzia mchoro wa mipango miji unazungumzia neighborhood.
Majirani wasiopungua kadhaa kulingana na zile sheria za kuandaa ule mchoro wa mipango miji. Kwa hiyo zamani ilikuwa mtu anajipimia au wengine shauri yao.
Okay.
Mtu anaweza akawa amejenga nyumba yake nzuri, lakini hajapima, hajapanga, anawekewa barabara.
Bwana Adolf, ni nani sasa mwenye haki ya kumiliki ardhi?
Okay, kulingana na sheria mama ya ardhi inazungumzia wa kwanza ni mwanamke na imetaja kabisa au mwanaume ambaye ana umri usiopungua miaka 18.
Okay. Tayari ni mtu mzima.
Ingawaje, yes. Ingawaje kuna stipulation ya watoto, na ndo tunachohamasisha watu sasa hivi kwamba mtoto anaweza akamiliki ardhi kwa custodian ya mlezi au mzazi wake.
Okay.
Kwa mfano mimi yani napoamua kumilikisha, mimi watoto wangu wote nimewanunulia ardhi. Kwa hiyo wanamiliki, mimi namiliki kwa niaba yao mpaka watakapofikisha miaka 18.
Kwa niaba yao. Okay.
Sasa ile sheria inalinda ile ardhi, siwezi kununua, kuuza, siwezi kuichukulia mkopo mpaka ule mtoto afikishe miaka 18, alafu awe na maamuzi yeye mwenyewe aifanyie nini.
18. Aifanyie nini sasa hiyo ardhi? Okay.
Unaona? Kwa hiyo sheria imetengenezwa vizuri sana. Lakini pia namba 2 ni watu wawili na kuendelea, pia wanaweza kumiliki ardhi moja.
Okay.
Yeah, watu wawili na kuendelea, mnaweza kukajiunga hata watu 10, mmekubaliana.
Kikundi kwamba hii ni ardhi yetu.
Yes.
Okay.
Lakini pia kuna taasisi, kampuni. Siku hizi tunahamasisha sana watu wa serikali imetuletea agency moja inaitwa BRELA. Kwa hiyo ni vizuri sana ukawa hata na ile sole proprietor, yani ukawa unatambulika na BRELA, ile nani ile agency ya usajili wa makampuni na nini, au fungua kampuni alafu imilikishe ardhi, inakuwa salama zaidi.
Okay.
Yeah, badala ya individual. Fungua sole proprietor BRELA au kampuni alafu ndo itengenezee hati. Hapo sijui kama umenielewa. Yeah. Ila pia watu ambao sio raia wa Tanzania, sheria yetu ya ardhi ni nzuri sana, inamlinda Mtanzania. Ndio maana unaona majirani wanatulalamikia, wanasema si yeah.
Tanzania tuna ardhi kubwa.
Yeah. Kwa hiyo sasa inamlinda Mtanzania. Kwa mfano, unaweza ukamiliki ardhi na mtu asiyekuwa Mtanzania, lakini kuna neno moja la kitaalamu linatumika, yaani anakopo chini ya udhamini wa yule mtu ambaye ni Mtanzania.
Okay.
Kwa mfano, nafungua kampuni kule BRELA wanataka at least mzalendo.
Ukizungumzia hiyo BRELA ni nini? Mtazamaji atataka kufahamu
BRELA ni shirika la kiserikali au tuseme ni taasisi ya kiserikali ambayo inahusiana na ina umiliki wa makampuni
yanayojihusisha na ardhi na makampuni yote.
chochote chochote, yaani biashara yoyote.
Okay.
Actually kuna neno business pale, business registration, yaani usajili wa biashara. Kwa hiyo biashara yoyote, yaani hata kama kwa mfano mtu amefungua saluni mtaani, anatakiwa asajili BRELA.
Tukisalia hapo hapo Bwana Adolf, umiliki wa ardhi hasa kwa hizi nchi za Afrika upoje?
Naam. Uko tofauti sana na
Hasa hasa kwa vijana.
wenzetu, wanajitahidi sana katika hilo, japokuwa sisi mazingira yetu ni mazuri zaidi na ardhi yetu ni kubwa.
Okay.
Ukiunganisha Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi, ukiziunganisha zote hazifikii ukubwa wake Tanzania. Tanzania tuna square kilomita 945,000. Kenya wana 500,000, Uganda wana 200,000, Rwanda na Burundi wana 26,000 na 27,000. Kwa hiyo unganisha zote hawafikii ukubwa wa Tanzania.
Wa Tanzania bado.
Ingawaje wao population density zao ni kubwa kuliko sisi.
Na umiliki wa ardhi sasa kwao kwa vijana upoje?
Sasa wenzetu wamechangamka kwa kweli na wameshajaa ardhi. Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, bei yake ni kubwa sana, tofauti na kwetu sisi.
Kwa hiyo wenzetu wamechangamka kwa kweli.
Na ni tukifikia ukingoni kabisa, ni ushauri gani sasa unampatia huyu kijana ambaye haipi ardhi kipaumbele katika mambo yake?
Naweza kusema jamani, ndugu zangu vijana wa Tanzania na wanawake, ipe ardhi kipaumbele. Miaka michache inayokuja ardhi itakuwa bidhaa adimu sana na ngumu sana kuipata. Kwa hiyo kwa namna yoyote, kwa namna unavyoweza, jaribu kumiliki ardhi. Na sisi tuko kwa ajili ya kukushauri juu ya namna gani unaweza kumiliki ardhi.
Mtazamaji wetu wa Mlimani TV, kufikia hapo hatuna la ziada. Ewe kijana, hakikisha unamiliki ardhi ama unaipa kipaumbele ardhi. Kwa sababu gani? Miaka ijayo tutakuwa tunaitafuta sana ardhi. Jina langu ni Evodia Laurent, asante na kwaheri.